Sana kwenye Kimbweta. Kaa hapa tuzungumze kidogo.
Uhali gani mtazamaji wa SauTV, na leo katika kipindi chetu cha Kimbweta nipo katika chuo cha City College campus kuu ya Mwanza kuzungumza na vijana kuhusiana na mada inasema fursa ya vijana kujiunga katika vikundi mbalimbali vya ujasiriamali ambavyo vinaweza vikawasaidia katika kujikwamua kiuchumi. Na leo katika chuo cha Mwanza City College nipo na vijana ambao watakwenda kusikia ni kikundi gani wameanzisha na kinanufaisha vipi katika kujikwamua na masuala mazima ya kiuchumi. Bwana, mambo vipi?
Poa, mzima kabisa.
Mzima. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Samir Abdallah.
Samira.
Ndio.
Hapa katika kikundi chenu mnajihusisha na nini?
Sisi tunajihusisha na Afro Cleaners Team. Kwa maana kwamba timu yetu sisi ni wazalishaji na wasambazaji wa sabuni za maji ambazo zinatumika multipurpose, nikimaanisha kwamba zinatumika katika maeneo yote yanayohitaji usafi wa maji na sabuni.
Okay.
Na sabuni zetu ni nzuri, pia zina ubora mkubwa kabisa na tumetengeneza kwa viwango. Ndio.
Sasa kwa nini uliwaza sabuni sio kitu kingine chochote? Kwa nini biashara ya sabuni sio kitu kingine?
Hilo wazo la sabuni of course nililiwaza kwa sababu ni wazo ambalo nilikuwa na ujuzi nalo, na pia nilikuwa ninapenda kujishughulisha na mambo ya usafi kwa ajili ya kuweka mazingira yangu safi pamoja na afya yangu ikiwa salama.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Tukirudi kwako dada, mambo mzima.
Poa, mzima, Gloria.
Unaitwa nani? Gloria.
Yeah.
Kama wewe ni mwanakikundi wa kikundi hichi cha Afro Cleaners, wewe uliwaza nini? Ulitoa mchango gani katika kuanzisha hili swala?
Sikutoa mchango but yani alikuja kiongozi wetu akatushirikisha, tukaona inafaa, so tukaamua tujiunge.
Ukaamua kujiunga. Kwako wewe si unaona lina mchango katika chuo hiki cha City College au hata nje ya chuo?
Yeah. Yeah, lina mchango kwa sababu inawasaidia watu wengi sana kutumia sabuni, matokeo yanakuwa mazuri, sabuni haichubui mikono, nzuri, inasaidia kwenye ufuaji, uoshaji wa vyombo. Kwa ina faida, inanufaisha mimi pia kwenye kipato kukidhi mahitaji yangu.
Asante sana. Tukirudi kwa dada hapo, mambo mzima. Unaitwa nani?
Maki.
Peki. Nani?
Maki.
Maki. Okay, kwako Maki, wewe uliwaza nini hasa au kuna mchango gani ulitoa kuhusiana na ile swala la uanzishwaji wa Afro Cleaners?
Mchango. Mchango wangu ulikuwa ni some ingredients ambazo zinapaswa zitumike mle. Ni hivyo tu na kukuza mtaji wetu.
Kukuza mtaji. Kinamna gani? Kukuza mtaji kinamna hivi?
I mean by supporting kwa kutoa sana hela.
Sawa sawa. Kwamba katika kikundi hiki Maki ndo unatoa sana hela.
Hamna, sio kwamba ndo natoa sana hela, yaani wewe ulivyouliza ndo nikakujibu sasa.
Okay. Sawa sawa. Tukirudi kwako bwana.
Ndio.
Labda ungeambia ni njia ipi ambayo mnatumia ku promote hizi biashara?
Njia ya kwanza tunayoitumia kupromote biashara, cha kwanza tukishamaliza kutengeneza na kuzipaki bidhaa, huwa tunafanya marketing, kwa maana kwamba tunatafuta masoko, na pia tunafanya kitu kama video production hivi,
Hey.
Okay.
kwamba baada ya bidhaa tunazitangaza, afu tunazituma mitandaoni. Afu baada ya hapo sasa ndo process za kuanza kuzizungusha na kutembeza sabuni ndo zinapoanzia sasa.
Sawa sawa. Asante. Kwako hivi kwa wewe kwa nini hii kwenye hiki kikundi chenu cha Afro Cleaners? Unajua wewe ni mwanafunzi, nyinyi wote ni wanafunzi.
Kweli.
Na sasa sijajua mna balance vipi muda wenu wa masomo na muda wa production ya bidhaa au promotion ya bidhaa. Mna balance vipi masomo na muda huo?
Okay. Sasa mara nyingi sana sisi utengenezaji wa sabuni tunafanya wakati wa weekend, sababu tunakuwa free.
Weekends.
So tunatumia ule muda wa weekend kutengeneza sabuni and then kama mtu akiwa anataka sabuni kwa katikati ya week, labda after Muda wa masomo unaisha saa 9, after saa 9 tunaweza tukampatia sabuni. So tuna promote hivyo.
Au sio? Kwa hiyo hakuna mwingiliano wowote labda wa vipindi ambao unaweza kusababisha msifanye kabisa siku hiyo, mfano kama kuna siku vipindi vimeingiliana au masuala mengine yameingiliana, huwezi kabisa siku hiyo mkasitisha kufanya promotion au production.
Ah, no, but tuna sabuni sisi tunatengeneza kuanzia Ijumaa mpaka Jumapili. Huo ni muda wa kutengeneza sabuni. And then muda wa kuuza sabuni ni ile mtu kwamba ametaka sabuni, sana sana muda ametaka sabuni ndo anatupigia simu kama tunamwambia muda fulani tutakuwa tumekuletea, kama after masomo tunapeleka mzigo mpaka saa 12.
Asante sana. Kwako Maki, wewe kwenye hii swala la sabuni, katika tukianzia katika kampasi au maeneo haya, yanawafaidisha vipi sabuni yenu nyinyi au bidhaa yenu nyinyi inawafaidisha vipi wanafunzi wa hapa? Faida ambayo wanapata wanafunzi wa hapa kupitia sabuni yenu.
Faida wanazopata kupitia sabuni zetu, ya kwanza inawasimplifyia kufua,
Aha, ndio, ndio. Kufua, ndio.
kudekia,
Kudekia.
kuoshea vyombo
Ndio.
mengi yanayohusiana na usafi.
Asante. Sawa sawa sawa. Labda kwako, labda kuna changamoto zozote ambazo mmewahi kuambiwa zinatokana na sabuni yenu au bidhaa yenu kama sabuni?
Hapana.
Hakuna.
Actually, katika uzalishaji wetu si wa sabuni, ni kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba sabuni zetu wakati wa utengenezaji huwa tunazingatia ubora. Ndio maana mpaka sasa sijapata changamoto yoyote kwamba ni wateja kunipigia simu kulalamika kwamba sabuni yenu ina hivi hivi na hivi na hivi. Hapana. Sijapata changamoto yoyote.
Sawa sawa. Na labda changamoto labda sasa ukiachana na bidhaa, zipi changamoto ambazo unakumbana nazo hususan katika kikundi chenu, katika swala zima la uzalishaji na usambazaji?
Ndio. Ndio. Changamoto ya kwanza ambayo tulikuwa tunaipata ni vifungashio, kwa maana kwamba vile vifaa ambavyo vinatumika kupakia sabuni. Kwa mara ya kwanza tulikuwa tunapata kwa duni, kwa maana kwamba vilikuwa ni havipatikani kiurahisi kwa maeneo haya. Kwa hiyo mpaka utoke upate usafiri uende ukavitafutie mjini. Lakini kwa sasa changamoto hiyo imepungua, maana kwa maeneo haya nimeona kuna duka fulani hivi hivyo vifungashio vinapatikana kwa sasa hivi.
Mnatumia package ya aina gani? Ya
Tunatumia ni kuna makopo, makopo fulani hivi ni special.
makopo.
Ni wewe mwenyewe sasa utakayotaka. Kuna makopo ambayo ni special for hand wash, sabuni za hand wash, na pia kuna makopo ambayo ni special for soaps, for multipurpose soaps ambazo zinatumika kwenye shughuli zote. Pia vinaenda kuzingatia vipimo. Maana kwamba unaweza kukuta kuna kibubu cha lita 1, lita 2, lita 3 mpaka lita 5.
Sawa sawa, asante sana. Labda kwako dada, wewe unaona biashara hii ambayo mnaifanya ya Afro Cleaners, wewe kwako wewe unaona inasaidia katika kujikwamua kiuchumi kivipi?
Yeah, kwa mimi inanisaidia sana kwa sababu kuna mahitaji mengine mzazi hawezi kunipa kwa huo muda naohitaji. So inanisaidia sana kupata fedha kukidhi mahitaji yangu.
Yaani hii sabuni kwa mfano kama maana nayo inategemea fedha kuiendesha, kuifanyeje, vipi hivi inakuwaje?
Yaani hela
Kuiendesha mfano unatumia hela, kwa mfano kuisambazia nao unatumia fedha, kuzalisha na je, ukija kupiga hesabu kwa vyote, je, ina faida kwa kwenu nyinyi kama kikundi?
yeah, ina faida kwetu.
Na unawezesha nyinyi kujikwamua katika vikwazo mbalimbali vya kiuchumi.
Yeah.
Sawa sawa. Tukirudi kwako dada Makia hapo. Wewe unaona ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo wewe binafsi ama kikundi kizima huko nje, hususan mnakosambaza sehemu nyingine zozote zile, hususan labda huko mikoa mbalimbali ambao mnasambaza, ni changamoto gani kubwa ambazo mnazipitia huko nje kuhusiana na bidhaa yenu?
Nje sio
Mungu nisaidie.
changamoto ya kwanza, unaweza ukatuma mzigo usifike,
Usifike. Kwa hiyo
maybe Kuna some contradictions zimetokea hapa.
Ndio.
Mara sijui konda kafanya hivi, kapitiliza hivi hivi hivyo. So that's like nini? Inakuwa ni nini ile?
Contradiction.
Contradiction. Inakuwa contradiction au inakuwa tatizo la kusafirishaji.
Hasara.
Hasara.
Inakuwa ni hasara.
Hasara.
Cause mtu anakuwa ameshatoa hela yake afu hajafikiwa mzigo.
Sawa. Labda kwako kama mwanzilishaji wa kikundi hiki, wewe unaona kwamba ni vitu gani hasa mnavyokumbana nazo huko katika usafirishaji au uzalishaji huko nje na usambazaji huko nje, hasara ambazo unakumbana nazo au matatizo?
Ndio. Ndio. Hasara ya kwanza ni kama alivyosema hapa ndugu yangu. Unaweza ukasafirisha mzigo alafu usimfikie mteja kwa wakati. Kwa maana kwamba inakuwa ni imezidi wakati, imezidi muda ule wakati mteja alikuwa ana matarajio ya kupata mzigo wake. Hiyo ndio hasara ya kwanza na ndio hasara ambayo ni changamoto ambayo tumepata kama mara mbili. Sema baada ya hapo haijajitokea tena.
Haya.
Ndio. Hasara ya pili, kwa upande wa hasara hapo hamna. Hasa hamna hasara ya pili. Ila changamoto ya pili ni niseme kwa upande wa sisi tunavyosambaza.
Matatizo, changamoto.
Unajua ile kumconvince mteja mpaka mteja aweze kuchukua bidhaa yako. Kuna wale wateja wengine bana, yani ukifika unamkuta na mambo mengi, hataki kusikiliza bana, anakuambia bana labda siku nyingine, fanya siku gani uje hivyo. Kwa hizo ndio changamoto ndogo ndogo ambazo huwa tunazipata.
Asante sana. Labda kwako, tukifika kwako dada hapo, ni njia zipi sasa mnatumia kama kikundi kuhakikisha kwamba changamoto hizi zinaisha?
Yeah, zipo.
Mfano njia zipi?
Yaani njia ya kwanza ni kama
Amezungumzia kuhusiana na swala la kukonvinsi wanunuzi, swala la usafirishaji, utakuta makonda sijui wanachukua mzigo haufiki. Sasa ni njia zipi kama kikundi mmechukua kuhakikisha ili haya zote hizi changamoto zote zinaisha?
ndio ipo kwa sababu sasa hivi kuna mtu anatusafirishia tunamfahamu.
Hebu kidogo kwenye interview.
So huyo ndo kama delivery wetu. Kuna mtu yuko mbali sana anampelekea.
Ndio huyo, kuna maana kuna delivery ambaye anapeleka mzigo sehemu husika. Na huyo anahakikisha kwamba usalama upo wa bidhaa na anafikisha salama.
Yeah, ndio.
Asante sana. Lakini swali langu la mwisho kwako kama mwanzilishi wa kikundi hiki, umesema package yenu mnatumia makopo, hizi kopo hizi za kuwekea sabuni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, ni namna ipi ambayo mnatumia ili kutunza mazingira? Maana hususan makopo siku hizi yanakuwa yanazagaa zagaa nini. Je, ni njia ipi ambayo mnatumia kutunza mazingira? Maana package yenu ni makopo ambayo yakiisha mtu anaweza katupa tu huko huko. Ni njia ipi ambayo mnaweza kutunza mazingira kupitia hii package yenu?
Njia ya kwanza, sisi huwa ni tuna wale wateja ambao ni constant. Tunaweza sema ni wateja ambao ni constant. Huwa kila baada ya wiki au kila baada ya mwezi wakishamaliza kutumia, huwa sisi ni baada ya kuwasambazia bidhaa zetu, huwa ni tunawaomba kwamba wasitupe bali watutunzie.
Watu watunze tena makopo.
Watutunzie, kama nani tena sisi tunaenda kuyachukua, tunafanya kama recycling fulani hivi. Tunapoyachukua tunayasafisha na pia tunaingiza tena product nyingine.
Mnaongeza product ni tofauti na sabuni au ile ile?
Ile ile sabuni.
Ile hiyo ndio. Na mtazamaji wa SauTV, mpaka kufikia hapo tumemaliza kipengele chetu cha kwanza cha maswali na majibu. Na kipengele kinachofuata hivi sasa ni the challenge. Na challenge yetu ya leo, naombeni mniambie kirefu cha neno SIDO. SIDO. Tukianza hapa dada. SIDO.
Okay.
Kirefu cha neno SIDO.
SIDO means C D O.
SIDO. SIDO. Hujapata hiyo, tafuta. Kija kwako hapa.
I
SIDO.
Hilo labda nifikirie kidogo.
Fikiria. Kwako Maki, SIDO. SIDO. SIDO.
F SIDO.
Secondary
SIDO, kwako umepata? SIDO.
Bado.
SIDO. Hujapata kabisa SIDO. Fikiria neno SIDO. Umepata? SIDO. SIDO. Umepata? SIDO, SIDO. Umegugo? SIDO.
Sharing. Interpreting. Development Organization.
Selling, interpreting.
Development Organization.
Na mtazamaji wa SauTV, hakuna yeyote ambaye amepata challenge yetu ya leo, na jibu la challenge yetu ya leo, kirefu cha neno SIDO ni Small Industrial Development Organization.
Tried.
No.
Mpaka kufikia hapo sina la ziada katika kipindi chetu cha leo cha Kimbweta, lakini pia usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, TikTok, YouTube na Facebook kwa jina la SauTV TZ. Jina langu ni Salumu Anton Jota. Bye bye.